Maũndũ mathiaga wega, mathiaga wega, mathiaga wega. Jesũ arĩ ho maũndũ mathiaga wega, matakũhĩngĩcana. Hiyo ni Kichinese inasema Yesu akiwepo mambo yote inaenda sawa bila kuwa na wasiwasi wowote wa mambo ambayo itakuja na mambo ambayo ilipita. Na akasema kweli imekuwa rahisi. Ndiposa malaika akamwambia kwako sasa, kuanzia sasa Yesu atakuwa jana, leo na kesho. Na ndiposa mzee Thuo wakati alipokufa akaenda mbinguni akaunganika na malaika wake. Tupigeni Thuo makofi. Watu wa Mungu, sisi tuko katika safari hapa ya mbinguni. Wimbo wetu umesema tuko safarini, pahali pa kulala hatupaoni, kwa sababu mashaka yako katika upande wetu, furaha ziko katika upande wetu. Hatuna la kufanya ila kuambia Mungu awe karibu na sisi, atuweke katika mpango wake. Tumebeba mambo mengi, ndio tuko kama Lazaro, lakini tunaambiwa siku ya leo sio kwamba tutakuwa kama Lazaro ili twende mbinguni. Lazima tuwe kama angel yule aliyekutana na huyu mzee. Kumbe we can be an angel to another person altogether. Kumbe sisi tuna nafasi hiyo ya kuweza kunyakua maisha ya mbinguni kupitia maisha ambayo tunaishi, maisha makubwa ama maisha madogo. Na hapo ndipo tunaona kwamba huyu tajiri alikuwa na kila kitu, alikuwa amepatiwa kila kitu ya kuweza kwenda mbinguni. Alikuwa na nguo za kutosha mpaka za kuweza kupatia Lazaro. Alikuwa na chakula cha kutosha mpaka huyu mzee ale na maua zake. Alikuwa na nafasi ya kumpeleka hospitalini, lakini hakuweza kufanya hivyo. Akaweza kupoteza ufalme wa mbinguni. Hata na sisi katika mazingira yetu, kusema kweli, we have so many Lazarus. God is good. So many of them. We have our own parents who are Lazarus. They are just waiting for us. Sisi ambao Mungu ametupatia katika familia hiyo kama watoto ili tuweze kuwalea. Remember, these people, they carried you when you are young. They were another angel to you. But now they cannot do anything because they are old. Lakini tumeamua kutofanya hivyo na tunawapeleka katika nyumba ya wazee kwa sababu tumeona hao ni shida, vidonda vyao hatuwezani navyo. Kila wakati kutaka kula hiki na kile, special food, we cannot afford that. We want to enjoy life with our friends. And that's why ourselves, we shall miss heaven as young people when we do that to our parents. If I have the power, I can close all the old age houses. God is good. But I know I have done it in your mind. It is not important. You cannot miss a minute to take care of your old people. Lazarus are there. God is good. Yes. Tuna watu wengi na tunataka kuona vile sisi kuanzia siku ya leo tutaweza kufika mbinguni, kwa sababu kumbe ni rahisi kwenda mbinguni kutumia tu talanta na kile Mungu amenipatia katika maisha yangu niweze kuifanya kwa upendo na huruma ili niweze kufika pale. Na Mungu haulizi kile sina, anauliza kile ambacho mimi niko nacho. Upendo kati yetu. Nimekuja kugundua katika somo hili, kumbe utaweza kuwa tajiri na ukiwa hauna upendo wewe ni fukara. Kumbe utaweza kuwa hauna na ukiwa na upendo wa Mungu wewe ni tajiri. Ndiposa huyu Lazaro akaenda mbinguni na huyu mwingine akaenda wapi? Chini. Tunamuona Mother Teresa ambaye alizaliwa 1907 akafa 1997. Sisi wengi tulikuwa tumezaliwa, ni mtakatifu kati ya maisha yetu, tunamuelewa vizuri sana, but alikuwa tofauti. She was a mother of God. She had a heart of God. She had the body of God.
She had the brain of God. Why the love of God? The heart of God. Because she loved the needy, the Lazarus in India, the sick, the poor, the destitute. She had the body of God. She could just move to the needy in the society. Anawafikia mpaka hospitali na mwili wake, mavazi yake kama haya, anapanguza vidonda. Extraordinary mother. Alikuwa na brain ya Mungu kwa sababu alikuwa anaenda mpaka kwa maduka kuomba, hana, lakini kwa sababu yeye ni maskini na ana upendo wa Mwenyezi Mungu, yeye ni tajiri. Ndiposa akaenda kwa kila maduka, anaomba dawa, anaomba vitambaa vya kuweza kuwafunga watu katika vidonda vyao. Na watu wengi walikuwa wakimwangalia na wakamuuliza, why do you struggle to do all this thing? Mimi siwezi nikafanya. Unastahili kuwa na uwezo na neema ya Mwenyezi Mungu. Lakini alikuwa anachekesha watu akifungua vidonda hivi. Anasema hawa, these are Lazarus. I want to steal the heaven. Anataka kuiba kwenda mbinguni. Kwa sababu nikiweza kuwatumikia hivi, I know I will not miss heaven. Nitaenda pale. Na watu wengi wakasema, na akawaambia, there is no need of going to the church. The churches are all over. They are carried by Lazarus. They need in the society. Na watu wakamuuliza, where do you get these people? Akawaambia, the next door where you live, pale unapoishi kuna Lazarus anakungoja pale. God is good. Tunao katika nyumba zetu, wazazi wetu, wagonjwa wetu, wapendwa wetu, tunao katika mahospitali, tunao katika street. Na kumbe tutaenda mbinguni wa Kristo wa Mtakatifu Christ the King, sorry. Tutaenda mbinguni kwa kujali wale wasiojiweza katika maisha yetu, na hatutaenda kuomba kile ambacho tunastahili kuwapa, kumbe tunacho. Kwa sababu Mother Teresa alikuwa anasema kile ambacho mimi niko nacho is just a good smile. God is good. How many times do you offer your family members a nice smile, a genuine smile, a good smile?